Carnival in Rio.
Ipo na GSM.
Na sawa.
Sasa iko wazi.
Umesikia?
Ndugu mtangazaji, ngoja nikueleze kwamba sisi ni klabu ya mpira, sio klabu ya matangazo.
Iko wazi.
Klabu ya matangazo ziko mbili. Kuna Azam na Yanga.
Basi.
Zao sisi tumeweka pale, sisi tunataka tumiliki.
Kikosi chako kina utajiri gani?
Hauwezi.
Yani kikosi chako kina thamani gani?
Mimi kikosi changu pale mpaka sasa hivi, yani kwa wale wachezaji moja. Banda Peter Banda, kala mkataba miaka 3.
Huyo Peter Banda miliki wake ni nani?
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Miliki wake ni maana sisi tunajua imegawanyika mara mbili. Ukiambiwa kwa Miquissone aliyemuuza, wanasema Miquissone na Chama wameuza, lakini fedha zote zimeenda kwa nani? Zimeenda kwa Mo.
Kwa Miquissone.
Kwa Mo.
Kwa Mo.
Zimeenda kwa Mo. Sasa hiyo Simba ina ubora gani tofauti na Mo? Wamesema kwamba Bakhresa yeye ni mtangazaji, yeye ni mdhamini. Umeona kwamba yule Bakhresa ni baba, tofautisha baba na mlezi.
Na mlezi, si ndio?
Umeelewa?
Kwa hiyo Simba hawana hela.
Tofautisha baba na mlezi.
Unataka kuniambia Sawa sawa.
Simba hawana hela kama wenzao waliojiita, kama
Simba hamna hela. Njoo hapa.
Mtangazaji, na mimi ni mwana Simba.
Mwana Simba.
Kwa hiyo nikiona unashambuliwa usimrudishie madongo mwenyewe.
wenzao walivyojiita wananchi, na wao wakiachwa watajiita wanajamii.
Yanga
Wanajamii.
Wanajamii. Kwa hiyo sisi tumeshawazoea
Umesikia huko?
Sikiliza.
figisu zao.
Njoo.
Timu bora ni Azam, timu yenye gharama kubwa ni Azam.
Ni Azam na Yanga.
ni Yanga.
Ukiangalia wachezaji wanaletwa hadi vipimo nitakuonesha, wanapimwa kwenye mashine kabisa, unaona kabisa afya zao ziko vizuri.
Si ndio sasa tumesikia nye ni matangazo?
Na hicho kitu hapana, sio matangazo, hatufanyi matangazo, ni kitu ambacho kiko, maana hatufanyi mkopo wala nini, ni bidhaa ziko na
Mnafanya matangazo. Eti. Embe.
Ndugu mtangazaji, leta kidogo kwangu.
mambo yanafanyika. Angalia kama leo tumepata zahama ya Dube, ameenda kufanya matibabu na sasa hivi anaendelea vizuri.
Kwa hiyo unataka uniambie Azam.
Ni vitu ambavyo viko wazi. Wewe muulize huyo Yanga alimleta Ngoma pale, si, pale Azam. Yanga alimleta Ngoma pale Azam akiwa mahututi, tukamlea tukamtibu na tukamnani.
Umesikia huko?
Leta sasa, leta.
Hizi ni timu nasema zina bidhaa gani?
Leta.
Sawa, sawa, umesikia huko?
Sisi kama sisi kwanza tu,
Zina ubora gani?
Eti bro Yanga, hebu njoo na njoo.
umesikia? Umesikia? Sisi kama sisi kwanza ni klabu tunajifanya tofauti. Huyu hapa amechukua Manji. Umesikia, amechukua timu Manji, akasema kama kwamba anataka kurudisha utawala wa kwake. Yanga kama Yanga ni klabu ambayo ina miaka zaidi ya 30 je kucheza klabu bingwa. Tanzania klabu bingwa, achana robo finali. Klabu bingwa makundi.
Yanga huyo, Yanga huyo. Umesikia?
Sikiliza, makundi.
Umesikia?
Sio kweli, sio kweli.
Mwambie klabu bingwa makundi amecheza lini? Muuli.
Ah, umecheza lini?
Yanga kumbuka katika
Yanga.
Amesema Yanga klabu bingwa.
Eti njoo kwa bro.
Mimi ni mzee wa Simba.
Sawa, sawa.
nisikilize basi nazungumza na wana Yanga.
Mwambie klabu bingwa. Klabu bingwa.
Mmecheza lini?
Mimi nishaishika robo finali nikatolewa na Asante Kotoko.
Njoo bro, njoo.
Kuna kumbukumbu vizuri.
Tulia kwanza. Yeye anakuja kuniuliza hiyo mwaka alikuwa amezaliwa.
Uko umezaliwa?
Mimi nakwambia hivi, amesema hatujawahi fika.
Sasa
Sasa yeye si atota kwamba hajawahi fika.
sikiliza.
Mimi nishaifika.
Kabla kombe la klabu bingwa lijabadilishwa, ilikuwa inaitwa klabu bingwa. Sasa hivi ilikuwa inaitwa michuano ya vilabu klabu bingwa.
Si ndio klabu bingwa? Si umesema sijaifika na unakwambiaje? Nimefika, tajia.
Sasa hivi imebadilishwa ule mfumo ambao F1900 sasa hivi inaitwa ligi ya mabingwa.
Umesema kwa makundi mimi nakwambia
Ligi ya mabingwa.
Umesikia? Ligi ya mabingwa ambapo Simba ameshafika nusu finali.
robo finali.
Umesikia?
Nitajie nikatoka Asante Kotoko ya Ghana.
Mwaka 1977.
Wewe umesema sijafika.
Huyu alifika 99, umesikia 99.
99.
Tunaongelea miaka 15 hii sasa hivi. Huyu Manji alichukua hiyo timu ambayo sasa umekuja mmemilikisha nani?
Waje.
Garibu.
Naelewa Kiswahili.
Umesikia? Garibu GSM. Umesikia? Garibu GSM. Nataka unieleze kama kwamba hii miaka 10 ni lini michuano imecheza klabu bingwa?
Kiswahili kinakusumbua. Umesema hivi,
Usiongee lugha yake, lafudhi yake usi.
Yanga haijawahi.
Ni hivi namwambia ndugu yangu wa Yanga, sikiliza, ndugu yangu wa Yanga, acheni kelele.
Njoo kwa hapa bro, njoo kwa hapa.
Kwa sababu huko kesho kutwa mkikutana na Nigeria, mjue
Kelele zipi hizo?
Rivers United.
mmepewa nafasi na Simba. Sasa mimi sisi bila kufika huko, wewe ungeenda ungepitia wapi?
Nafasi ipi? Ipi?
Mmepewa nafasi na Simba.
Hapa sijapewa nafasi na Simba.
Simba ndo tumewabeba na mbeleko.
Sijapewa nafasi na Simba.
Simba ndo
Tumewafunga kwenye mbeleko.
Namrekebisha huyu.
Kwa
Namrekebisha huyu.
wakaingia hawa.
sababu sisi bila kufika robo finali tusingeweza kupeleka timu 4 na yeye akiwemo mshindi wa
Yanga singe.
Sasa mimi nakataa.
pili.
Kwa nini nasema nakataa?
Sasa umeenda na vigezo.
Mimi ni mshindi wa pili. Na hata kama jamaa singe finali, sikisho mimi ningeenda.
Eti ni kweli.
Sasa nafasi yangu nanibeba mimi.
Ndugu mtangazaji, mimi nataka nikwambie hivi kama kwamba bila Simba kufanya zile kuingia robo finali mara mbili, tusingepata nafasi ngapi?
Yanga singe. Yeah.
Nafasi mbili za klabu bingwa.
Haya kwa haraka.
Tulia kwanza. Nafasi zilizokuwepo ni Ambapo sasa hivi wakabadilisha mfumo, ambapo sasa hivi inaitwa FA, sijui inaitwa FA, ligi FA, umesikia?
Azam Federation Cup
Lakini
Azam Federation, umesikia?
mjomba. Taja bana.
kiuhalisia turudi kwenye swali lako kwamba
Kikosi chenye gharama ni kipi?
Ni Yanga.
kikosi chenye gharama ni kipi?
Yanga.
Turudi kwenye swali lako.
Haraka haraka wewe unasema nini?
Umeona kikosi chenye gharama, unanizuia kwenye kamera.
Yanga. Lazima kwenye kamera wewe kamera.
Kiukweli naomba niseme kwamba kikosi chenye gharama ni kikosi chenye Azam,
Ataje mchezaji, mchezaji, mwambie
Azam.
cha Azam.
Sawa.
mchezaji wake gharama moja shilingi ngapi?
Idris Mbombo, umeona, Rogers Kola
Shilingi ngapi amenunuliwa? Kama anajua.
Amenunua shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
ni miamala ambayo hatujaipata wazi, lakini kwa
Sikia.
Kanunua shilingi ngapi?
ubora wa wale wachezaji hapana.
Sawa.